Ili tukuabudu, tukutukuze, tukusifu na kukushukuru Mungu. Tunakushukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu Mungu ulituumba sisi binadamu, na sisi kama binadamu wa nchi hii ya Tanzania, kwa neema umekusudia kutukutanisha na kutufanya tuwe watu wa taifa hili la Tanzania.
Tunakuomba utudumishe katika kuuenzi, kuutunza na kuuheshimu, ili mwovu shetani aweze kushindwa na kulegea katika jina lako, anayejiinua na kujikweza kwa ajili ya kudhoofisha muungano.
Na watumishi wetu wote, kila wanalolifanya Mwenyezi Mungu uwalipe hapa hapa duniani na uwalipe akhera. Nakuomba Mwenyezi Mungu mbele yako utujalie mpaka tunafika katika sikukuu ya muungano wetu wa miaka 60. Hebu tujalie amani na afya, na baada ya hapo tujalie hekima. Wajalie watumishi wote hekima, busara na mapenzi. Tuondolee balaa la mvua mbaya, tunyeshee mvua ambazo zistawishe mimea yetu, tuwe na kushiba.
Leo tunapoadhimisha miaka hii 60, tumepiga hatua na lazima tuendelee kulinda utamaduni wetu. Utamaduni ndani ya jamii zetu ni kama dini, na mtu anapokuja, huyu sio utamaduni wako, unamtambua kwamba huyu si wa jamii hii ya Watanzania, maana kwa utamaduni huu hatujauzoea. Kwa utamaduni ni kitambulisho, ni utambulisho wa taifa letu. Lazima tuendelee kulinda, na utamaduni wetu ni mzuri sana, asikudanganye yeyote. Tutafanya vyovyote tunavyofanya, lakini utamaduni wetu ni mzuri sana, na ndio ambao unatufikisha hapa, na ndio ambao unatufanya tuendelee kuheshimiana kama ndugu, jamaa moja na familia moja. Utamaduni wetu, utamaduni wa Mtanzania.